Haya, leo hii bana, Dana anafungulia mlango dada yake, ila anamfokea vibaya mno dada mtu, dada yake mwenyewe Nour. Nakwambia dada, unapenda sana kujijali mwenyewe, ila dada mtu Nour anamwambia tafadhali mdogo wangu nakuomba unisikilize, ila mdogo mtu anagoma kabisa kumsikiliza, na kisha bwana Ziad anaingilia kati. Bwana Ziad anamwambia sikiliza kwanza, bibie Dana, punguza hasira. Hasira za nini? Dadako ni mtu wa muhimu sana. Dadako hana makosa. Dadako hajafanya chochote. Kama lawama zote dada yako nipe mimi, nilaumu mimi, kwani mimi ndio niliyemfanya yote afikie hapo. Kisha bibie alikuwa anamtazama kweli bwana Ziad, kwani anahisi Ziad anampa tu propaganda, ila sasa Ziad sasa anazidi sasa kumlainisha, yani anazidi kumpa swaga bibie, huku dada mtu Nour akiwa anatazama zile swaga za mdogo mtu anazopewa. Kisha mdogo mtu akaanza sasa kuelewa ni nini dada yake anachokifanya, akaanza sasa kumwangalia dada yake kwa huruma sana. Kisha huyu bwana Ziad anazidi sasa kumuelezea kwamba dada yako tunamtumia tu kwa ajili aweze kusaidia kupata mtoto. Huyu bibi sasa kivipi? Kivipi? Ngoja kwanza nikukalishe chini uweze kunieleza nikueleze vizuri. Kisha sasa huyu bwana anaanza sasa kumwambia zaidi, anamwambia sikiliza, tutachokifanya mimi na Tara, tutatumia dawa tutampandikiza kwa huyu dada yako ili aweze kutulelea mtoto wetu. Hata mama yangu alishaongea na dada yako kuhusiana na huyu mtoto. Tafadhali usimchukie dada yako bure tu. Dada yako ni mtu mzuri sana, una dada tena aliye bora. Mheshimu sana dada yako, kwani dada yako alikuwa hana chaguo lolote zaidi ya nyinyi kuwaokoa katika shida, kwani wewe hali yako haikuwa sio nzuri na wala ya mama yako haikuwa sio nzuri. Maneno yale yalimfariji sana bibie Nour. Huku naye mdogo mtu anamwambia tafadhali nakuomba niambie yote. Huku bibie alikuwa anazidi tu kuangalia zile swaga alizotema bwana Ziad, ila Ziad hakujali wala kuangalia pembeni, akazidi sasa kumuelezea kwa kina bibie Dana. Dana akaanza kuwa na huruma na kwanza tafadhali, nilikuwa sielewi chochote. Huyu bwana alikuwa sasa Ziad anaanza sasa kufurahia kwamba bibi anamuelewa. Sasa huyu jamaa akaanza sasa kumpa swaga, mpa swaga, mpa swaga, mpa swaga. Mwisho wa siku sasa akaanza kumwambia na vitu vingine ambavyo bibi alikuwa hajui kwamba mama yake ni mgonjwa, na wala alipofikia dada yake hapo sio alipotaka yeye, kwani anafanya yote dada mtu kwa ajili ya kuwakomboa wao wenyewe. Mwisho wa siku mdogo mtu alielewa na kuamua kumfuata dada yake na kumkumbatia. Kisha bwana Ziad alifurahia sana baada ya kuona ndugu wawili wamekumbatiana.